Yesu asifiwe. Karibu tena katika siku nyingine njema ambapo tutakwenda kujifunza kutoka katika UtenziwaUhakika, kitabu ambacho kinaandikwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome. Na leo ni siku ya Jumatatu tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2018, siku njema kabisa. Na tunao ujumbe mzuri kutoka mchungaji ambao unasema liitikie neno, si hali mbalimbali au mazingira. Liitikie neno, si hali mbalimbali au mazingira. Mchungaji anaanza kwa kusema, tunasoma katika Mathayo sura ya 14 mstari wa 30 ambayo inasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Okay, mchungaji anasema katika siku fulani Petro na wanafunzi wengine walikuwa katika chombo au mashua mbali na ufukwe wa bahari, ambapo wakaona mtu akitembea juu ya maji kuwaelekea. Huku wakitishika kwa kudhani wameona kivuli au mzimu, kwa sababu waliona mtu anatembea anakuja. Lakini kwa kuondoa hofu yao, Bwana akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Msikia maneno ya Bwana. Sikia jibu la kwanza analowapa anapokuta watu katika changamoto. Ni mtazamo tofauti na wa kipekee. Na kuthibitisha hilo, Petro akajibu, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Yesu akamwambia Petro, njoo. Mara Petro akatoka katika chombo kuelekea majini na kuanza kutembea juu ya maji kumwelekea Yesu. Muujiza wa ajabu sana. Fikiria Petro ambaye ni mvuvi, ameshavua miaka mingapi kabla hajakutana na Yesu. Leo kwa mara ya kwanza anapata fursa ya kutembea juu ya maji bila kuzama. Hata hivyo, Petro alipomkaribia Yesu, upepo na mawimbi vikazidi kuvuma, na Petro akazubaika na kuanza kuvitazama. Mathayo sura 14 mstari wa 30. Alitembea juu ya maji wakati mtazamo wake ukiwa kwa Bwana, lakini mambo yalibadilika pale alipobadilisha mtazamo wake na kuzitazama hali za kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Na maana muda wote ambapo anatembea kutoka kwenye chombo kumwelekea Bwana, mtazamo wake ukiwa kwa Yesu, hakuzama. Lakini alipogeuza macho kwanza kuangalia yale mawimbi na ule upepo ambao ulikuwa unakuja, Biblia inasema akaanza kuzama. Na ndipo hapo hapo alipiga kelele na kumwambia Bwana, niokoe. Biblia anasema kataa kuruhusu hali mbalimbali ziendeshe maisha yako. Usikubali mazingira na ugumu na changamoto ziendeshe maisha yako. Anasema wewe ni kiumbe wa imani. Imani haiangalii hali au mazingira. Imani huitikia neno tu. Oh, haleluya. Kaenda kasome tafsiri au mnyumbulisho wa imani katika kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa kwanza. Rudia hata mara mbili mara tatu, pata maana ya imani nini, na utaweza kuelewa hii sentence ambayo mchungaji anasema hapa kwamba imani huitikia neno tu, sio hali au mazingira. Haijalishi mashambulio ya adui yaweza kuwa makali namna gani, kataa kutetereka, tembea juu katika ushindi. Oh, haleluya! Kwa kuwa anasema kuwa kama Ibrahimu alikataa kutazama mwili wake alipokuwa na umri wa miaka 100, wala hakutazama hali ya kufa ya tumbo la mke wake Sara. Hii habari unaweza kuipata katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 19. Badala yake alikuwa imara katika imani, akimpa Mungu utukufu. Na mmefahamu habari ya Ibrahim ambaye mpaka miaka 100 alikuwa hajapata mtoto, na mke wake akiwa na miaka 90 hajapata mtoto. Biblia inasema Ibrahim hakuangalia hali ya kufa ya tumbo la mke wake, wala hakutazama mwili wake ambao ulikuwa tayari umeshazeeka, lakini aliendelea kumpa Mungu utukufu kwamba kile alichokisema kitakuwa, kitakuwa, hata kama mazingira hayaonyeshi kwamba kitakuwa. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17 na 18 inasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Oh, huu mtazamo ni wa ushindi sana. Ukiuchukua ukaufanya ni mtazamo wako na fikra yako na mawazo yako, maisha yako lazima yabadilike, lazima yawe bora, yawe kutoka utukufu mpaka utukufu. Lazima uwe na jibu ya yale ambayo unaombea kila siku, kwa sababu utakuwa unatembea kwa imani na sio kwa unachokiona na kutazama kwa macho ya nyama. Tunayemalizia kusema, weka ufahamu wako katika neno kila siku, sio mara moja, sio siku ukiwa na changamoto tu. Hapana, ni hili ni jambo endelevu. Tazama mbali na changamoto, ugumu, tazama kumwelekea Yesu ambaye ni neno liishilo, naye atakuweka katika amani kamilifu, amani ya ustawi au amani yenye ustawi. Oh, haleluya! Maana Yesu anayo amani. Alisema amani yangu ninayowapa sio kama ulimwengu. Mtazamo wake ni wa tofauti, ni wa juu siku zote. Anasema amani ninayowapa mimi sio kama ulimwengu, maana ulimwengu unatoa amani. Lakini pia Yesu anayo amani yake, na ndio hii tunazungumza hapa, ni amani kamilifu, amani yenye kufanya ustawi bila kujalisha mazingira yanayokuzunguka. Haleluya! Basi tufanye ukiri tena mwingine mzuri kabisa kuhusiana na somo letu la leo ambalo linasema liitikie neno, sio hali au mazingira. Kiri hii neno hili pamoja nayo. Sema, mtazamo wangu umekaziwa kwa Bwana na neno lake la milele. Ninakataa kusogezwa, kupotezwa au kuzubaishwa ama kuzidiwa na hali au mazingira mbalimbali yenye kupingana na baraka za neno la Mungu. Haleluya! Unakataa kabisa, ni kitu ambacho unakisema wewe mwenyewe. Sema, ninapaa juu kuliko mazingira na kutembea katika ushindi endelevu. Sio ushindi wa mara moja, sio kupanda na kushuka. Ushindi endelevu, ushindi siku zote, kwa sababu ninaishi katika neno. Haleluya, ahimidiwe Mungu. Fikiria kama hii ndio ikuwa namna yako ya kuwaza na kufikiri. Huu ndio ukiri unaozungumza wakati wote. Basi tunaweza kujifunza zaidi kutoka katika mstari ifuatayo ambayo inaendana na neno la leo. Isaya sura 43 mstari wa 2, Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 19 na waraka wa Rumi sura ya 4 mstari wa 19 mpaka wa 20. Mungu akubariki sana. Hakikisha unaitikia neno kila siku na sio hali au mazingira. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika. Amen.